Pasi milioni. Naona miraha mpaka sauti haitoki.
Bwana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wana Simba Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, Afrika duniani kote. Mzee wa pasi milioni nikiwa kama balozi wa Grant Care, pasi na shaka na yote. Ndio kama unavyotuona tu ndugu yangu, na enjoy bado na kiharufu cha kisato sato kakaangu.
Okay. Chuma 7-1. Bila shaka toka ligi ianze inaweza kawa ndio matokeo makubwa sana kwenye ligi yetu. Tumeona Mwamba Saido amejiunga na Simba, mechi ya kwanza assist 1 goli 3, lakini pia Boko ameweza kushinda magoli 3, amekuwa na goli 9. Performance ya Simba unaizungumzia vipi?
Yote kwa yote, kwanza napenda sana kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Napenda kulishukuru benchi langu la ufundi, napenda sana kuwashukuru viongozi wangu, napenda kujishukuru mimi mwenyewe nikiwa kama balozi wa Grant. Viongozi wangu, hichi kipigo cha jamaa Prison leo hii imechagiza na imependezeshwa kutokana na sisi wenyewe timu ilivyokwenda kandaziwa timu kweli. Kitendo cha kwenda kule kandaziwa, muda mwingi wachezaji wetu walikuwa katika hali ya mazoezi tu, wanapiga mazoezi, wanakula tu misato misato, wanakula vile vyakula vyenye adabu na heshima zake. Matokeo yake nafikiri ndio kama umeona wachezaji wana kila kitu, wana ball balance, wana ball technical, wana ball brain, wana ball football, wana kila kitu, yani jinsi walivyokamilika. Na kama ulivyoona hawa Prison mara nyingi wanatusumbuaga sana, wao wanatumiaga staili yao ya jela jela, lakini sisi leo tulitumia Suma JKT New Plan B, staili ya kijeshi jeshi. Nafikiri kama ulivyoona, ukija ukimwangalia kama mchezaji wetu usajili mpya ambao viongozi wetu wameona, Saido ambaye nimempa jina la silaha moja ya Kimarekani inaitwa CH47, silaha moja ya Kimarekani kama helikopta moja ambayo ina uwezo wa kubeba hata container za futi 40 hata 7 8, na zikaenda zikashambulia zikarudi kama kawaida. Kwa Saido usajili wake ndio hayo tuliona leo tu, ndio mechi yake ya kwanza tangu tumepata uhuru Tanzania hii. Hakuna mchezaji mechi yake ya kwanza anasajiliwa tu anaondoka na mpira na anatoa assist kama kawaida. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi. Nikiwa kama mzee wa pasi milioni sina mambo mengi kivile leo. Leo tulipiga pira sato, pasi senene tukakango.
Saido amepiga pasi kama ngapi? Ulikuwa uwanjani toka muda bwana.
Mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira nilikuwa na makalkuleta yangu nimetulia naye nikipiga mahesabu yangu yote, nikimwangalia Saido, nikimwangalia Clatous Chama, Mzamiru Yassin Bulldozer na bia isiyokubalika nyumbani kwao, tumeona uchezaji wake. Leo pasi hazikuwa nyingi kivile, tulipiga pasi milioni 90 kakango.
Milioni 90.
Pasi milioni 90 kaka.
Okay, Tanzania Prisons waliwekewa ahadi ya milioni 30. Inawezekana bonus ambayo waliwekewa walikuwa wamepagawa na ndio maana wameweza kupoteza mchezo huu, au tunaweza tukaisifu Simba uwezo wake kutokana na performance ambayo ameweza kuionyesha leo.
Hapana, hapana, wale wenyewe waliowekea ahadi wameona mziki walivyokutana na Prison yaliyowatokea. Kwa hiyo wanawekea ahadi kidogo, labda ndio kidogo watawakomboa, lakini yote kwa yote wao ndio waliosababisha wenzao mpaka wamekuja kupata zama, zoari, zuluba kama ulivyoliona hapa. Wamekula goli tangu wamepata uhuru Prison, tangu ianzishe haijawahi kukutana na mziki wa Simba, leo wakashindiliwa goli kama ulizoziona. Na imani leo watu ondoka kwao, watabaki hapa hapa vyumbani, hawaamini kilichotokea. Wamekuja na virungu, wameondoka bila virungu kaka. Sisi ndo Simba Sports kakangu. Tunajiamini, wamewaponza hao waliowatuma, wamewaponza. Wamewaponza. Sio kila kitu mtu akikushawishi naye tena ufuatilie. Wamewaponza, matokeo yake ndo kama ulivyoona. Wamezalilika, wamezalilika. Hao wenyewe walioambiwa watapa milioni 30 wamezalilika. Prison wenyewe wamezalilika. Sisi ndo Simba kakangu, timu moja kubwa sana barani Afrika. Sisi ndo tunacheza klabu bingwa afu tuwekee eti milioni 30. Hawa leo angekewa hata bilioni 2 ilikuwa kazi bure tu kakangu.
Okay, zimebaki pointi 3. Kama Yanga atacheza kesho, kama atashinda zitakuwa 6. Mbio za ubingwa kama mashabiki, kuna baadhi walikuwa kama wamekata tamaa kutokana na alama kama wameona zimekuwa nyingi sana. Bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuiangalia mbali na kuweza kuona kwamba Simba anaweza akarudi pale juu.
Hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kukata tamaa. Ndio maana mimi na slogan yangu kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Hakuna mwana Simba yote aliyokata tamaa kwamba eti kwamba jamaa zetu washakuwa mabingwa. Haiwezekani. Sisi ndo timu tutakayekuwa mabingwa na ndo tutakuwa na magoli zaidi ya 200 kwa staili tunaokwenda naye.
Wapinzani wenu walikuwa wanasema mmemsajili ambaye walikuwa wanadai kuwa Saido tayari ni mzee ambaye nyewe mmemchukua, lakini leo kaweza kufanya maajabu yake. Mnamzungumziaje?
Kaka, dada, ni bora uwe mzee kuliko kuwa mzembe.
Saido ni mzee lakini sio mzembe, na wenyewe tumeona jinsi anavyocheza. Na tumemwona ni mchezaji mmoja mzuri, ana kila kitu, ana ball brain, ana ball control, ana vitu vyote ambavyo vinahitajika katika mpira. Yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe kama binafsi, kama vile unavyomuona. Kwa mfano hata usajili tuliompa mpaka sasa hivi mimi nafikiri kasharudisha tena ile yetu ambayo tulomchukulia. Kasharudisha. Sasa mechi kama leo tumeona jinsi anavyocheza. Hivyo Saido tungekuwa naye katika mechi hizo zinazokuja au zilizopita, mpaka sasa hivi tungekuwa tatu na goli hata 300 100 ngapi? Yaani ujio wake tayari. Shughuli shaisha, najua leo hawalali huko, wanaamini na bado sio Saido peke yake. Kuna mwingine tena anakuja kutoka huko huko kwa jamaa zetu.
Slogan ya Juma Mgunda, pila boli itembee. Performance ambayo Juma Mgunda ameichukua Simba mpaka sasa hivi tunaona ni kubwa sana, na tumeona timu inacheza na inapata matokeo. Kulikuwa kuna tetesi kocha mpya anaweza akaja. Nyie wana Simba hii mnaipokea vipi? Aje kocha mwingine ampe support Mgunda, au Mgunda anaweza na anaweza akaifikisha Simba mbali?
Anikiwa kama pasi milioni mzee wa Simba Ulaya. Ukiangalia timu yetu ya Simba jinsi ilivyo pale ilipofikia sasa hivi ni timu ndio pekee Tanzania inayocheza mashindano ya klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa kuna timu ambazo tunazokutana nazo na ambazo zinajielewa kama sisi Simba Sports. Ili timu iwe bora, lile benchi la ufundi unavyoliona lazima liwe na watu mpaka 30 mpaka 40. Kila mtu pale ana kazi yake. Ndio maana unamkuta tuna yule jamaa anajua kusoma mchezo, kuna yule kocha wa fitness, kuna kocha magolikipa, tuna kocha mpaka kukujua wewe umekula chakula labda hujashiba vizuri. Hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo katika Simba Sports mimi sishangae wakimleta kocha aina yote, labda aje kuwepo Simba, hata kusema mleta Sono Wenga, mimi sishangae kutokana na uimara wa timu yetu jinsi ilivyo kaka.
Naelekea kwenye mapinduzi ambapo nyie ndio mabingwa wa kombe lile msimu uliopita. Unaiona Simba hii inaweza pia ikatetea ubingwa wake, au mnamtaki ile kombe kwa sababu ile kombe lina historia moja, kama ukichukua kwenye ligi unakula patupu? Wewe unaamini hilo?
Asiamini siamini, kwa vile tuko katika mambo ya kitaifa taifa, kwa vile ndo Zanzibar ni kwetu na Zanzibar wako wengi wenye mapenzi ya dhati na Simba Sports, watu wanataka kaione timu yao. Ni basi mimi nilichotaka kama kuna uwezekano, kwa vile ndo mambo ya kitaifa taifa na kinchi, tungeendeleza ligi yetu kwa sababu tungeandaa kikosi kingine kiendelee na ligi cha kina Saido, kingine kingeenda Zanzibar, lakini ndio hivyo mambo ya serikali huwezi kuingilia. Hii timu tayari moto ushawaka hapa. Gari tayari treni tayari ishafeli breki. Kwa hiyo ukipeleka kule wanatuchelewesha, sisi tunataka tuendelee kuondoka na mipira tu kakaangu.
Haina noma.
Pamoja pamoja, mshamba elewi, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.
Poa poa.